Relationship further.
Na jamii zilizokuwa zikiishi katika msitu wa Kirisia na kuhamishwa hadi maeneo ya Ngari kule Samburu sasa zimelazimika ama zimelalamikia hatua ya viongozi wa shirikisho la msitu huo, wakiwataja kuwa wafisadi na waliokuwa wakijihusisha zaidi katika shughuli za kujinufaisha binafsi kama vile ukataji wa miti ovyo na hata kuchoma makaa. Wameongezea kusema kuwa walikuwa wameahidiwa na serikali kuwa wangenufaika na mpango wa stima pamoja na huduma zingine, ila kwa sasa wanapitia changamoto chungu nzima, maji yakiwa miongoni mwao. Mwenyekiti wa shirikisho la bodaboda Thomas Lesatina amewataka wote ambao waliochaguliwa kwa shirikisho hilo kuondoka afisini.
Tuko na shida sana, tunakunywa maji chafu na hatuna uwezo ya kupata maji ingine. Hatuna uwezo ya kupata maji ingine, tunahitaji maji sana.
Sisi tulitoka kwa misituni bila kulazimishwa na serikali, tukatoka na tukarudi kuja kukaa nyumbani. Lakini wale leaders ambaye walikuwa wamechaguliwa kwa CFA wamekuwa leaders ambaye ni corrupt. Tunaona kwamba kila wakati miti ambayo inaitwa sandalwood, kila wakati biashara ya sandalwood inaendelea kwa hii kaunti, na biashara ya na ni kama imekuwa kitu kama halali.
Tumeamua kwamba uongozi ambao tuliochagua wakati uliopita, tumeamua leo kukataa na kuchagua uongozi ambao utatuendelesha wakati ujao, kwa sababu mambo mingi ndani ya msitu wa Kirisia imekuwa yakifanyika kwa giza. Hakuna mipango yote ya kasi, mipango ya maendeleo, mipango ya resources ambazo ziko kwa misituni zimekuwa zikiuzwa bila kujulisha wananchi.
Wanatetea watu wengine, sisi watu ya Ng'ari tumesaulika kabisa. Tunanyanyaswa hata kwa hii msituni yetu. Tunanyanyaswa, mama anabebeshwa mzigo kama mambuzi na hakuna kitu ya kumpa watoto yake.
Na ndio hali ilivyo huko katika eneo la Kirisia.